Nitaanza mchango wangu kwa kunukuu maneno ya Biblia Takatifu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sisi kama taifa tunapoangalia matatizo yanayotukabili ama yanasababishwa na kiwango cha chini ama yanasababishwa na ukosefu wa maarifa hasa ya sayansi na teknolojia. Tangu tupate uhuru mpaka sasa, tunapoangalia mipango yetu ya maendeleo, bado dhamira ya mipango yetu haijabadilika sana. Lengo letu ni kupambana na umaskini na kukuza uchumi wa taifa letu. Wapo baadhi ya watu wanajiuliza, mbona tumechukua muda mrefu sana kukabiliana na matatizo ya umaskini? Jibu nitalitoa baada ya kunukuu maneno ya Abraham Lincoln, mmoja ya marais wa Marekani. Alisema maneno haya na naomba tuyatafakari. Alisema, nikipewa kazi ya kukata mti na nimepewa masaa 6, masaa 4 ya kwanza nitayatumia kwa kunoa shoka na masaa ya mawili ya mwisho ndio nitaanza kazi ya kukata mti. Sasa tatizo letu la msingi lipo hapa. Sisi kama taifa tunaujua ukweli huu, lakini bado tunashindwa kutekeleza kwa vitendo. Kwa maoni yangu, ninapoangalia mpango, sioni wazi wazi kama elimu ndio kipaumbele chetu namba moja. Watu wenye maarifa ya kutosha na sahihi wana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa katika taifa lao. Wanaweza kulibadilisha jangwa kuwa ardhi ya kilimo. Nitatoa mfano. Hakuna jambo linalonisikitisha sana kama kiongozi na kama Mtanzania ninapoona nchi ya Misri ambayo asilimia 60 ya nchi yake ni jangwa, wamejifunza sayansi na uhandisi wa kutumia maji ya kilimo cha umwagiliaji maji zaidi ya miaka 1000. Watanzania tuna mito, tuna maziwa, tunashindwa nini? Marehemu Baba wa Taifa alitambua sana umuhimu wa elimu hasa ya ufundi. Ndio maana alitujengea vyuo vingi sana vya kati vya elimu ya ufundi. Lakini kwa bahati mbaya sana viongozi tuliokuja baadaye tulivibadilisha vyuo hivi na kuwa vyuo vikuu. Kama kuna kosa la kiufundi tumelifanya, basi ni jambo hili. Ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu, naiomba Wizara ya Elimu, kama kweli tuna lengo la kupambana na umaskini, tuwekeze fedha za kutosha, angalau asilimia 20 ya bajeti kwa ajili ya ufundishaji vijana wetu, hasa masomo ya sayansi na teknolojia, ili kukuza uwezo wa vijana wetu wa kufikiri, wa kubuni, wa kutatua matatizo na kutafuta mbinu na vifaa vya kutatua matatizo yetu. Na kama tunatoa elimu ambayo haina uwezo wa kusaidia vijana kufikiri, basi tunapaswa kufikiri upya. Na kama tunadhani Elimu ni ghali, basi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tujaribu ujinga. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, hebu uende pale kwa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha ukamsikilize hoja yake, uielewe na mkaifanyie kazi huko wizarani kwenu.